Shalom shalom, na wasalimu sana kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Naamini kwamba mpo salama, pia sisi tupo salama hapa ndani ya Yada Family. Tunaendelea kusema asante kwa nyote ambao mnaendelea kufuatilia vipindi ndani ya Yada Family. Kwa kweli asante sana, Mungu awabariki na azidi kuwazidishia zaidi na zaidi. Pamoja na hiyo, msichoke kuendelea kufuatilia vipindi ndani ya Yada, na tunajua kwamba tunafarijika na tunasaidika kwa elimu mbalimbali na kwa mafunzo mbalimbali. Kipindi hiki tuko kwa kipindi cha kutafsiri ndoto ama ndoto na tafsiri zake. Karibu sana. Siku ya leo ndugu mpendwa, tunaenda kuleta kitu kigumu zaidi ama kitu ambacho si cha kawaida katika ndoto ambazo wanadamu wengi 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 huwa wanaota katika usiku. Kwa hiyo chukua kiti, keti ili upate kusikiliza ama kujifunza pamoja nasi kupitia ndoto hii. Ndoto ya leo inabeba kichwa ama siku ya leo tunaenda kujifunza ndoto za kulala ukikimbizwa na mtu unayemjua ama mtu ambaye humjui ama vitu ambavyo huvijui ama kukimbizwa na mtoto mdogo katika ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usichoke, sababu ndoto hizi ni watu wengi, hata wachungaji, hata maprofeti, hata maapostol wote, mitume, manabii na wachungaji huwa wanaota ndoto ya kulala wakikimbizwa katika maono ama katika ndoto zao za usiku. Kwa hiyo ndoto hii inamuhusu kila mwanadamu, inamuhusu kila mwanadamu sababu wengi wanaota ndoto hii. Je, uliwahi kuota ukikimbizwa siku fulani? Ama uliwahi kuota ukikimbiza mtu? Kwa hiyo usichoke, hapa ndipo tunaenda kutafsiri moja kwa moja. Kwa hiyo acha tusubiri kidogo tumeze mate, alafu tuendelee kutafsiri. Mungu awabariki. Karibu sana. Karibu sana ndani ya Yada. Sasa tunaenda kutafsiri moja kwa moja ndoto ya kuota ukikimbizwa na mtoto. Acha tuanzie kwa hii ndoto ukiota ukikimbizwa na mtoto mdogo ama mtoto ambaye amekomaa komaa lakini ni mtoto. Unaona huyu ni mtoto lakini ni mkubwa kiasi, kama mtoto wa miaka 3, 4, 5 mpaka kwa miaka tuseme 10. Kwa hiyo tafsiri yake tunaenda kuitafsiri katika ulimwengu wa kawaida, kwa sababu hapa ndani ya Yada huwa tunatafsiri mara kwa mtizamo miwili, katika mtizamo ya kawaida au mtizamo ya kiroho. Kwa hiyo tutaanza kwanza, mara nyingi huwa tunaanza na mitizamo ya kawaida. Ukiota unakimbizwa na mtoto mdogo au mtoto ambaye amekomakomaa kama kwa miaka 6, 5, vitu kama hivyo. Sasa moja kwa moja tuliona kwamba ukiota ndoto ukikimbizwa na mtoto mdogo, moja, hiyo ni kitu kipya katika maisha. Ukiona mtoto wa miaka kama 4, 3, 4 kwa mpaka miaka 5, hapo inamaanisha kwamba kuna kitu kipya, kitu kigeni ambacho kinakuja katika maisha yako, unakikimbia. Yes, ni kitu kipya ambacho kinakuja katika maisha yako, unakikimbia, unasikia uko na hofu ya kitu hicho katika maisha. Inaweza kuwa ni mipangilio uliopanga hapo, unaweza kuta ni kazi, unaweza kuta ni vitu ambavyo umewekelewa ama umeingiziwa ama kitu jambo jipya. Inaweza kuwa ni kitu kipya ambacho kimeingia katika maisha yako, alafu kikakuogopesha, kikakuletea kuogopa. Kwa hiyo sasa ukiota unaona kwamba unakimbizwa na mtoto mdogo, hapo ndipo unafaa kujua jambo hili ni jambo la kama ni kwa maisha ya kawaida, unajiuliza kwanza, siku hizi mimi nafanya kitu gani? Ama siku hizi ni vitu vipi ambavyo ni changamoto ambazo gani ambazo mimi ninapitia. Ukishajua changamoto hizo sasa, hapo ndipo utajua kuanza kukabiliana nalo katika ulimwengu wa roho. Tumesema kwamba ukiona unaota mtoto mdogo wa miaka 3, 2 mpaka kwa miaka 5, ukiota sasa kuanzia miaka 6 mpaka miaka 10, hilo ni jambo ambalo limekaa ndani ya maisha yako ambalo mnakabiliana nalo katika ulimwengu wa kawaida, lakini unaona haufaulu. Ya, unakuta haufaulu kitu hilo ama jambo hilo hauliwezi, lakini unapambana nalo.
Hata kama unapambana nalo, unaona unakabiliana nalo, unasema mwishowe labda nitakimbia ama nitaachana. Inaweza kuwa ni kazi ambayo huenda unaona iko na ugumu kiasi ambao unaona unapambana nayo, lakini unakimbia, una ile hofu ya maisha, una ile hofu ya kazi ya hiyo kazi. Hapo sasa ukikuja kulala usiku unakuja kujikuta unaota ukikimbizwa na vitu kama hivyo vigeni vigeni ambavyo vinaenda kuingia kwa maisha yako, ama vitu ambavyo vilikuwa ulikuwa umevianzisha katika maisha, kazi, ndoa na mambo mengine, lakini unakuja kujikuta inakuletea hofu, unafikiria hata ubongo, fikra ama roho unaanza kujiamulia kwamba utaachana na mambo kama na hayo. Kwa hiyo katika ulimwengu sasa wa kiroho tupumzike kidogo, halafu tukuje tutafsiri katika ulimwengu wa roho. Karibu sana, usichoke hapa, tunaendelea mpaka tupate hitimisho ya ndoto hii. Katika ulimwengu wa roho sasa, ukikimbizwa na mtoto mdogo, katika Biblia huwa tunaona mara mingi wanasema watu wakikimbizwa katika ndoto, unakuta ni eti wachawi, waganga, majini na mambo kadhalika. Lakini sio hivyo tu pekee. Sio hivyo tu pekee. Watu wengine wanateka watu, wanataka kusema ni majini, pepo, nini, ili uogope. Ili uogope, yani uwe na hofu. Na ile hofu tena ndiyo bado inaleta tena misongamano ya kuendelea ukiota ndoto mbaya mbaya. Kwa hiyo mwana wa Mungu, acha nikwambie ukweli, ukiota tu andika ndoto hizo. Andika ndoto hizo, alafu tulia, muulize Mungu, Mungu, kwa nini ndoto hizi nimeziota? Kuna watu ama wachungaji wengi ama maprofet wengi ama ma apostles ama mitume ambao wachungaji tu tuseme au wachungaji wa kiroho ambao wanataka kuchukua hiyo advantage, wanataka kuchukua hiyo nani kwa muda huo ili wakutumie kwa kukuletea uoga ndani ya nafsi ama ndani ya moyo. Kwa hiyo mwana wa Mungu, ukiota unakimbizwa na mtoto mdogo, sio tu kusema ni wachawi. Ndio, kuna wachawi wanaweza kukimbiza katika ulimwengu wa roho, ni kweli, lakini tunachunguza ndoto hizo kwa njia mbili. Tunafaa kujua kwanza mazingira tuliyootea ndani. Huyu mtoto ambaye amenikimbiza ni wa aina gani? Ama mtu huyu ambaye amenikimbiza ni mtu wa aina gani? Alikuwa na nini? Tulikuwa wapi? Mimi nilikuwa wapi? Alafu baada ya hapo ukakuja kujichunguza katika maisha yako. Mimi mwenyewe katika maisha yangu ya kawaida ninakabiliana na tatizo gani? Ni changamoto gani ninayopitia katika maisha? Haleluya, Bwana wa Mungu. Kwa hiyo ndipo utajua kweli huyu ni pepo ama ni wachawi ama ni washirikina ambao wanacheza na maisha yangu ama ni hofu ya maisha. Neno la Mungu linakwambia kama Yesu Kristo aliambia acheni watoto wadogo waje kwangu, sababu ufalme wa Mungu ni wao. Sasa wewe unaota mtoto mdogo katika ndoto, alafu kakuja kusema nimekimbizwa mtoto mdogo wa kichawi, eti nimekimbizwa na watoto wa waganga wa kichawi. Tuliza, sio hivyo ndugu yangu ama dadangu, kakangu, sio hivyo. Muda mwingine malaika, mtoto mdogo ni malaika, anakuja kukuletea message fulani, anakuja kukuletea huenda ujumbe fulani. Yes, anakuja kukuletea ujumbe fulani. Kwa hiyo usiogope. Chunguza kwanza mazingira ambayo ulikuwa ndani. Ulikuwa kwa muda wa furaha katika ndoto hizo ama ulikuwa katika muda wa uoga na hofu? Uliota ukiwa na hofu na mtoto huo ama ulikuwa na furaha na mtoto huo? Hapo ndipo utakuja kujua kweli ndoto hii ilikuwa ni ya kichawi ama ndoto hii ilikuwa ni nzuri ama sio mbaya. Lakini tusikimbilie kwa hitimisho, hey, ni wachawi, hey, ni jiulize kwanza, tuna tafakari. Sababu sote hapa ndio maana tulikuja tukaanza kusema Ayada Family. Worship God for this salvation, kumsifu Mungu kwa ajili ya utakaso aliyotupea. Ndio maana ya Ayada. Kwa hiyo tukikuja sasa hapa kutafsiri hizi ndoto, tunazitafsiri ili mtu mmoja katika watu wote pasiwe mtu ataumia. Katika ulimwengu wa roho tufurahie, na katika ulimwengu wa mwili wenye hawaendi kanisani na wafurahie. Wakuwe wamepata tafsiri ya kile kitu ambacho wanakiota. Mungu awabariki sana wana wa Mungu. Kwa hiyo tukasema kwamba sasa ukiota ndoto ya aina hiyo, kaa, tulia, omba Mungu. Mungu wa mbinguni akufunulie Mambo yajayo, kwa sababu tulisema ndoto ni mazungumzo ya sisi na Mungu. Kwa hivyo kama ndoto ni mazungumzo ya sisi na Mungu, kwa hiyo tuna maana ama ndoto hizo zinakuja kuongelea na maisha yetu. Ukiona sasa kama ni ndoto ambazo unapita katika changamoto, unaona ni ndoto mtoto huyo ni kama anakupiga mawe, unaona kama mtoto huyo anakutupia mikuki, hapo ndipo unajua kwamba hii ndoto ni ndoto ambayo inahitaji nitembee katika ulimwengu wa roho, ama nimkaribia Mungu sana zaidi na zaidi kuliko jinsi mimi namkaribia kwa sasa, ili nipate hitimisho ya ndoto hizi, ama Mungu atende jambo fulani. Mungu awabariki sana wana wa Mungu, nawapenda sana. Yada, tunaendelea kujifunza pamoja. Kesho tutakuja na ndoto zingine ambazo hatujatafsiri zote. Kuna zile ambazo hatujatafsiri, kuna ndoto mingi mingi wana wa Mungu ambazo watu wanaota kwa ukweli zinahitaji kutafsiriwa. Haleluya, zinahitaji kutafsiriwa. Kwa hiyo shirikiana pamoja nasi, tambaza ujumbe huu ama sambaza ujumbe huyu wafikie watu wote. Mungu awabariki sana na wapenda. Shalom, shalom.